John Noble katoka Tabora United na Tabora United kaondolewa au kafukuzwa kwa makosa hayo hayo ya kijinga. NBC akichukua mara 4. Kwa hiyo si kila unaposhinda wewe watu roho zitakuwa zimekunjuka. Hizi roho kujikunja mpaka ndani ya TFF wenyewe. Na katika vitu ambavyo Karia vinamuia mgumu katika uongozi wake ni Yanga kuchukua ubingwa ndani ya utawala wake.
Mengi utayasikia mwanamichezo mwenzetu, lakini uhakika wa taarifa za kimichezo unazipata hapa Bongo Headline. Tunakuahidi tu uhakika wa taarifa zile za kimichezo pamoja na burudani, basi utazipata hapa Bongo Headlines, ndiyo pawe nyumbani kwako. Hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Dickson George, na yote kwa yote tunazungumzia michezo, na hapa tuna exclusive interview, yani interview maalum kabisa, mahojiano maalum na mchungaji wa Yanga. Yote kwa yote tunazungumzia hizi taarifa ambazo zinavuma kwa kasi kwa siku ya leo mara baada ya Young Africans kumfunga Fountain Gate 4-0 kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha kule maskani ya Fountain Gate Babati. Hicho ndicho ambacho kikubwa kitatupa taswira ya mazungumzo yetu ya leo, na kubwa katika yote tunazungumzia Young Africans, kwa nini wanahusishwa na upangaji wa matokeo hasa kwenye swala la rushwa. Tunakumbuka John Noble ameshafurumushwa nje ya kikosi chake, taarifa zisizo rasmi lakini zilizotufikia ndio hizo, kwamba John Noble goalkeeper wa Fountain Gate amewekwa pembeni kwanza kwa muda mara baada ya kutuhumiwa kuwa kuna upangaji wa matokeo hasa kwenye ule mchezo, kwamba bahasha zilipita, yeye ndo kupelekea kufanya yale ambayo ameyafanya. Hivyo tuko na mchungaji hapa, atatueleza yeye ameyapokea vipi kama shabiki na mwanachama hai wa Young Africans. Mchungaji, heshima yako kwanza.
Salama kaka, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marhaba, habari yako za kazi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na kazi. Hongera kwa kumaliza sikukuu zote salama. Tukianza ya mkurugenzi wetu, rais wetu Bwana hayati Abedi Amani Karume, tukaja kwenye Idi Mbaraka ambayo ni Idi Fitri. Tumetoka tumekuja Pasaka ambayo tumeimaliza jana. Kwa hiyo Mungu katulinda, tumemaliza sikukuu zote salama.
Mimi nishukuru kwa kunipa hongera ya yote, na wewe pia nikupe hongera kwa kufika siku hii ya leo.
Asante sana. Asante.
Tumshukuru Mungu pia.
Amina, amina baba.
Sawa mchungaji, bwana, taarifa nyingi ambazo zinaendelea kwa siku ya leo ni baada ya Young Africans kupata ushindi wa 4-0 siku ya jana. Wengi wanamshutumu kipa John Noble kwa yale magoli yaliyofungwa kwamba kuna upangaji wa matokeo, na paka kocha wake alisikika akiongea Robert Matano kwamba huu ushindi sio ushindi wa kawaida, kuna upangaji wa matokeo nyuma ya pazia, kwa kauli zake ambazo alikuwa anazitoa. Kwenye mashabiki wa Young Africans, hizi kauli mnazipokeaje na kwenu mna kauli gani kuhusiana na hiyo, au maoni yapi mnayo?
Sisi mashabiki wa Yanga tunazipokea hizo kauli kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza sorry. Kwanza tungemfuatilia huyo John Noble mwenyewe mpaka kufika hapo Fountain Gate katoka wapi? John Noble katoka Tabora United na Tabora United kaondolewa au kafukuzwa kwa makosa hayo hayo ya kijinga ya kufungisha timu sehemu wanapohitaji ushindi, yeye anafungisha. Nakupa mfano mmoja tu. Walikuwa wanacheza na JKT hapo hapo Tabora na JKT. Ulipigwa mpira akaudaka, alivyoanguka ukaseleleka, alivyokuja beki akamshika mguu, ikawa penalty. Penalty akaiokoa, akamrudishia tena yule yule akafungwa. Kwa hiyo udhaifu wa kipa tusiletewe sisi Young Africans. Kwa sababu kama angekuwa Yanga ndo ana mchezo huo kwa kipa yule, mbona Tabora alimfukuza? Kwani mechi zote alikuwa anacheza na Tabora tu? Tabora alikuwa anacheza na Yanga tu, golikipa Noble. Kwa hiyo ni matatizo ambayo wako nayo magolikipa wetu. Nakupa mfano, Kagera na Coastal Union. Ile mechi ya 2-1 anashinda Kagera wapi kule Bukoba. Yule golikipa wa Kagera uliona goli alilofungwa? Sasa lile na lile alilofungwa John Noble ni lipi la kizembe? Kwa nini anapotokea hayo kwa Yanga inakuwa ni bahasha zimepita? Kwa nini wasiwalaumu makipa hawako makini? Ina maana Yanga yeye hatakiwi kushinda. Makosa ya kizembe yakifanyika aache kushinda kwa sababu beki kipa kafanya kosa la kizembe. Kila mtu anataka kutumia makosa ya mchezaji mwingine ndo goli linapopatikana. Sasa kama kipa kafanya kosa, forward ameenda kufunga, kosa la Yanga liko wapi?
Na kama Yanga anatoa bahasha, Tabora alitokaje? Kuna mtu anayejua Tabora alitokaje kwenda Fountain Gate? Alifukuzwa kwa sababu ya makosa yale yale ya kijinga. Unajua watu hawako makini kufuatilia mpira, kwa hiyo wanaangalia tatizo la siku ile, hawaangalii nyuma ilikuwaje. Kwa hiyo mimi ndo nimekupa homework. Kwa wale ambao wanajaji Yanga ametoa rushwa kwa yule kipa, wamfuatilie toka akiwa Tabora United, amefungwa magoli ya namna hiyo mangapi?
Na mchungaji, sio hapo tu, tukirudi nyuma kidogo, kuna taarifa kama hizo zilikuwa zinaenea. Nikikurudisha mpaka kwenye ule mchezo wa dabi, napo walisema kuwa mchezo hautochezwa kulingana na usalama kuwa hafifu. Na wanasema kuna viashiria vya rushwa. Yote hiyo ilikuwa inahusu Young Africans na kupeleka pia kwa Singida Black Stars. Napo pia walisema kuna upangaji wa matokeo. Ni yule yule Young Africans. Kwa nini Young Africans peke yake?
Mshindani wa kweli sasa hivi ni Young Africans, na ndo amelichukua toka mwaka 2021. Tanzania hapa hakuna timu iliyochukua kombe la maana. Federation ikachukua yeye mara tatu. Kombe la NBC kachukua yeye mara tatu. Kwa hiyo Federation akichukua ni mara 4, NBC akichukua mara 4. Kwa hiyo si kila unaposhinda wewe watu roho zitakuwa zimekunjuka. Hizi roho kujikunja mpaka ndani ya TFF wenyewe. Na katika vitu ambavyo Karia vinamuia mgumu katika uongozi wake ni Yanga kuchukua ubingwa ndani ya utawala wake. Kwa hiyo ndani ya utawala ndani ya mtawala, kama yeye hariziki na timu moja kuchukua ubingwa, lazima vitu kama hivi vitakuwepo. Kwa sababu kama kungekuwa kuna tuhuma hizo za kupanga matokeo, wao ni TFF na hizi wanazisikia, mbona hawazifanyii kazi? Ulishawahi kusikia mfanyakazi nani kiongozi wa Yanga kaitwa TFF kuhusu tuhuma za kupanga matokeo? Kwa sababu hawafanyi hivyo, kwa sababu timu zao wenyewe ndo zinaongoza kwa kupanga matokeo. Timu zao hata TFF wanashindwa kuwa wakali kwa sababu makosa yanayofanyika haya yanafanyika kwenye timu zingine makubwa kuliko haya. Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi wa kukemea kwenye timu moja tu, lazima ukitaka kubalance ukemee zote. Mbisa, mechi ya Simba na Prison, Mbisa kapigiwa mpira kaudaka kageukia golini. Ile mbona watu hawakupiga kelele kama mapanga matokeo, na ndio ilikuwa goli hilo hilo moja. Tunataja majina si tunaona, sio kusema kwamba labda tunaleta vitu vya hadithi. Kagugo kaangalia mechi ya Simba na Prison, yule golikipa mpira alipoudaka aliangukia wapi? Mbona ile hawasemi kwamba walipanga matokeo? Yanga na maadui wengi na sisi tunajua kama zile voice note zipo na ushahidi upo, TAKUKURU ipo, kwa nini yule golikipa asikamatwe akapelekwa waambie hii voice note ni ya nani na kwa nini mlifanya hivi? Vitu kama hivyo ndio vinatakiwa TFF waonyeshe makucha yao. Hawaonyeshi makucha kwa sababu wao ni moja ya kupanga hizo njama. Mimi najua inaweza kukuletea shida na hivi vipengele ukavikata kwa sababu ya usalama wa chombo chako, lakini wewe hauna kosa. Mimi ndo natakiwa nifuatwe, sio wewe. Wewe umenifuata tu kunihoji. Kwa hiyo wewe kama mimi nikuulizwa au kuitwa na hicho chombo, waniite mimi, sio wewe. Wewe umefanya tu kazi yako ulioajiriwa nayo. Haya yanayosema wala hunifundishi, nayo yasema wala hunifundishi ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo tuna maumivu mengi, tuna machungu mengi kutokana na yanayofanywa tunaofanywa Young Africans kwenye mpira wetu. Hivi Yanga hana uhaki wa kushinda? Yeye akifungwa yeye, sisi hela tunakuwa tumepewa na nani? Mbona tulifungwa na Tabora hawakusema kama tumenunua, tumeuziwa, tumeuza. Walisema tumezidiwa. Yaani tukifungwa sisi tumezidiwa, tukishinda tumenunua. Kwa Yanga hana uhaki wa kushinda? Mbwa mnauliza maswali kama hayo jamani. Hivi Yanga sasa yeye ni wa kufungwa tu. Afungwe tu. Kila mechi ikija afungwe tu. Haya, okay, zile mbili wanasema makosa ya golikipa. Makosa ya golikipa yanatokea tu. Na kurudisha nyuma kidogo. Mechi ya klabu bingwa Real Madrid na Liverpool, kombe uwanjani, kipa alifanya makosa kushinda yale. Alimgongesha mtu, mpira ukaingia wavuni. Baadaye ikapigwa shuti na huyu na winga 11 yule Mwaires akaupapachua ukaingia ndani. Mpaka mpira umeisha 3-1. Lakini mbona hawakusema wachambuzi wetu kwamba yule kipa kauza? Au Yanga tu ndo ana hela za kununua?
Na unajua lazima uelewe kwamba hizi ni vita, na kwenye vita utakutana na kila mambo. Usifikiri kwamba huu ubingwa tunauchukua kirahisi tu. Tunapambana nje ya uwanja, tunapambana ndani ya uwanja, na tunapambana mpaka wakati mwingine kwenye fix ambazo wewe huzijui na sitakutajia.
Kwa nini utozitaja mchungaji?
Ni nzito.
Kwa faida tu ya watazamaji.
Ni nzito kwa sababu kwa faida ya watazamaji ndo kama nilivyokuambia, hiki chombo chako wewe unaweza ukawa usiwe na uwezo wa kuhimili atakayokukuta. Mimi naweza nikaweza kuhimili, lakini kwa wewe pamoja na uchanga wako wa kiumri yanaweza akakutikisa usiweze kuyahimili. Kwa hiyo yale ambayo unayajua nikuombe tu niachie kwamba niendelee kuyajua. Kama utataka siku nyingine tutaongea nje ya kamera, lakini sio hapa.
Sawa mchungaji. Kwa haya yote ambayo yanazungumzwa kuhusiana na hizi tuhuma, na umetoa ufafanuzi vizuri kwamba zinaukabili tu upande mmoja, na hasa akiwa ameshinda michezo. Akiwa hajashinda hizi tuhuma zinakuwa hazipo. Nyie mnapenda kutoa maoni gani sasa kwa hii tasnia nzima hasa hasa inayozidi kuyakuza haya mambo?
Hili tatizo angeweza kulimaliza TFF mwenyewe. TFF mwenyewe kama angekuwa mkali na kuyakemea yale ambayo anayasikia kuhusu mpira wake. Lakini yeye anaposema mambo ya rushwa anakaa kimya. Sawa, hana yeye sio polisi wa kuweza kudhibiti rushwa, lakini basi walau angeweza kuwaita wale wanaosemwa kwamba wamehusika ili nao wakajieleza. Kwa sababu wewe hujaona kiongozi wa Yanga anatoa maelezo sehemu fulani kuhusu rushwa. Zile ni rumors, ni tetesi za mashabiki. Hazina nguvu yoyote. Na katika mpira hakuna mtu anayeweza kuelezea mpira vizuri kama mshabiki. Hata kocha unaona anaambiwa toa huyo, toa huyo. Sasa nimtoe nimuingize nani? Hata yeye anayesema mtoe huyo hajui anaingizwa nani. Unaona? Kwa hiyo mambo ya mpira, mpira kuna figisu nyingi mno. Hivi ngoja nikuulize, Simba yuko salama, yeye hatoi rushwa?
Kuna kelele zinazoendelea upande huu.
Kuna kelele kwa sababu si hana bukombe lolote. Lakini hebu angalia, kuna makosa mangapi yamefanyika Simba akiwa anacheza. Kuna mtu kapigwa kadi nyekundu wapi kule Namungo. Huyo refari alifanywa nini? Wanashindwa kutolea makali, wanashindwa kuyakemea kwa sababu wao ndo wanaotoa maagizo. Mimi nakwambia TFF na Yanga ni adui, ya uadui hautaisha kwa sababu TFF yote imejaa Simba. Fanya research, kachunguze hata ibodi ya ligi, kachunguze waliokuwa nasimamia humu Yanga ni wangapi katika hiyo bodi ya ligi. Huu ugomvi wa TFF na Yanga haujaanza leo. Ugomvi wa TFF na Yanga umeanza toka Karia ameingia. Nimekwambia mwanzo, Karia hataki chochote kifanyike ndani ya utawala yake kinachoihusu Yanga. Yanga anachochukua makombe ndani ya utawala wake ni uwezo wake, na bahati mbaya zaidi Karia ameingia kwenye uwekezaji wa mtu anayependa mpira na kutoa hela kwake si shida.
Lakini mchungaji, mafanikio yenu mnayapata kipindi ambacho Rais Karia yuko madarakani.
Tunatumia nguvu kubwa mno. Tunatumia nguvu kubwa mno, si kawaida. Nikupe mfano mzuri tu. Uongozi wa Karia huu. Yanga amemfunga Azam pale kwao. Goli la nani huyu? La Gadiel Michael, lile goli la mbali. Tukashinda 2-1. Kesho yake ilikuwa ni Jumamosi. Tulikuwa tuna safari ya kwenda kucheza na Ihefu hawa, Ihefu kabla hawajapanda ligi. Wako daraja la pili. Ilikuwa ni kombe la Federation. Asubuhi saa 11 wachezaji wako kwenye gari wanaenda kupumzika, wanajua safari ni kesho Jumatatu, kesho kutwa Jumatatu. Wakapewa message mle mle ndani ya gari kwamba kesho wanatakiwa waondoke waende kucheza na Ihefu. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu, kwa akili yako tu, mechi ilikuwa Jumatano. Ni nini kilichosababisha isogezwe karibu wakati bado kuna siku hapa za kupumzika, wachezaji wa relax, kuondoa fatiki? Kwa nini ilisogezwa? Ili wasiweze wametoka mechi ngumu waende kule wapoteze. Ni mengi sana tunayoyajua. Tena tunapopata muda wa kutuhoji namna hii, tunapata pa kuyasemea ili wananchi wayajue, ili watu wa kawaida ambao Hawadili sana, hawaingii deep sana kwenye mpira waweze kuyaelewa. Kwa sababu nia sio kumdhalilisha mtu, lakini nia ni kuwaeleza watu kwamba haya yanayofanyika Young Africans, sisi ni wahanga, tunateseka kweli kweli katika uongozi huu. Hakuna asiyejua, mwana Yanga yote anajua anateseka kweli kwenye uongozi wa Karia sana.
Mchungaji, ningeomba kwa leo tuishie hapa.
Nashukuru sana. Labda kuna maswali ambayo labda umeyabakiza kwa sababu nina muda mzuri sasa wa kuweza kuyadadavua mengi, lakini kama muda wako umeisha, basi nikushukuru sana mdogo wangu. Mimi niko hapa, lakini nimesema tu kwa kauli za kikubwa, sijamtukana mtu wala sijamdhalilisha mtu, lakini kusema yaliyoko moyoni ndo kupona. Na hata wao wenyewe huko waliko wanajua. Jaribu kufuatilia interview za Karia. Anasema huu, anasema wengi tumejaa Simba, sijui nani anasema, nyinyi wenyewe ndo mnajijua. Kwa hiyo kwa sababu umesema basi tuishie hapa, na mengi ya kusema tutatafuta siku nyingine tutayaongea.
Tuna wakati mwingine tutazungumza zaidi.
Haya, asante sana.
Yatunze.
Haya, asante sana.
Shukran sana. Huyu alikuwa ni mchungaji wa Yanga akitueleza kwa namna ambavyo yeye amepokea haya mambo ambayo yanaendelea na ni kwa sura gani yeye ameyapokea na mtazamo wake ni hupi. Ndio huo ambao ametueleza, lakini anasema ana mengi ya kuongea na sisi kuhusiana na vitu vingi ambavyo vimejificha ndani vinavyoendelea kwenye soka letu, hasa vinavyokabili timu yake Young Africans. Hivyo na sisi Bongo Headlines tutakuwa tayari kwa ajili ya kukusogezea hizi exclusive interview ambazo zinahusu masuala ya soka. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Naitwa Dickson George, nyuma ya kamera ni Medadius Mandoro.